Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya ya 99 katika surati As-Saffat. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Rabbi hab li minas salihin. Na akasema kwa hakika mimi ninakwenda katika nchi aliyoniamrisha Mola wangu. Waqala inni dhahibun ila rabbi, na akasema kwa hakika mimi ninakwenda katika nchi aliyoniamrisha Mola wangu, sayahdin, Mola wangu ataniongoza, yeye ndiye atakayeniongoza njia ya kufika huko. Na hii ni baada ya kutoka katika ule moto, akaona tena akakata tamaa na wale watu kuwalingania na kusilimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwamrisha ahame kutoka katika nchi ya Iraki. Yani haya matukio haya ya kuchomwa yanatokea katika nchi ya Iraki, na ndiko alikozaliwa Nabii Ibrahim katika eneo la Kildani. Kwa hiyo akahamia Sham, hususan Palestina, ndiko ambako alihamia, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu nyingine, waqala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Akasema mimi nahama kwenda kwenye nchi aliyoniamrisha Mola wangu, kwa hakika yeye ni mwenye nguvu na ni mwenye hekima. Rabbi habli minas salihin, Mola wangu nipe watoto wawe miongoni mwa watu wema. Rabbi, Mola wangu, habli, nipe mimi, minas salihin, watoto wawe miongoni mwa watu wema. Ina maana wakati anahama kutoka Iraki hana mtoto, yuko yeye na mkewe pamoja na Lut. Lut ni miongoni mwa waliomwamini na baadaye pia akawa ni miongoni mwa mitume kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa amana lahu Lut, Lut akamwamini, waqala inni muhajirun rabbi sayahdin. Rabbi habli minas salihin, Mola wangu nipe mimi watoto wawe miongoni mwa watu wema. Fabasharnahu bighulamin halim, tukampa habari njema ya kupata mtoto mpole. Fabasharnahu, tukampa habari njema, tukambashiria, bighulamin, kupata mtoto au kuzaa mtoto, halim, mpole. Naye hapa ni Nabii Ismail, kwa sababu ndiye mtoto wake wa kwanza. Kwa sababu alipohamia Sham hakuwa na mtoto. Kwa hiyo katika safari zake, kama tulivyoona kwamba alifika Misri wakati yuko katika ziara zake yeye na mkewe Sara, na pale hakukuwepo mfalme ambaye yeye haoni tumba ya kike. Akiona mwanamke yoyote lazima amchukue ende akafanye hivyo anavyotaka yeye. Kwa hiyo alipomuona Sara, mashallah, anasema alikuwa ni mzuri, akamtaka. Kwa hiyo akatuma askari wake kumuuliza Ibrahim kwamba je, ni nani wake? Na maana kama angesema ni mke wangu wangebidi wamue. Akasema ni dada yangu, na yeye pia akiambiwa akiulizwa aseme ni dada yangu, na lengo ni dada katika Uislamu. Kwa hiyo akashindwa kutimiza hilo jambo lake. Kila alivyojaribu kumsogelea mwanamke ikawa hawezi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomfanya kushindwa akasema, nimeshindwa, haya chukua zawadi huyu binti. Akampa zawadi mjakazi ili akamtumikie. Akasema huyu mwanamke si wa kawaida, sijapata kuona mwanamke kama huyu. Wazee Kachimba anasema pale Ibrahim matukio yote kaletewa pale anaona, ili asije akawa na wasiwasi. Kwa hiyo ina maana mambo ya TV ilikuwa tangu siku hizo yapo. Kwa hiyo kutokana na yule binti aliyepewa, Bibi Sara akamwacha huru na akampa Ibrahimu, akamwambia huyu basi mfanye mke angalau upate mtoto. Kweli akapata naye mtoto ambaye ni Ismail. Ismail alizaliwa Palestina, ndiko alikozaliwa. Kwa hiyo ni mzawa wa Palestina, kule alikuhamia baba yake. Kama kawaida wanawake, baada ya kuonekana akapata mtoto, roho ikamuuma, akaanza fitna. Mwanamke takiwa ni mcha Mungu, vurugu za kama mwanamke hazikosi. Mcha Mungu vile vile, lakini vurugu zake kama mwanamke haziwezi kukosekana. Ndio maana wana wale wake mtu mara wamemletea tabu, mara kakasirika, aenda tafuta sehemu awakimbia, kwa sababu ya zile vurugu za kiwanawake. Mwisho akaona sasa amuhamishe kutoka Palestina kumleta katika nchi ya Hijaz ambayo leo ni Maka, na akafikia katika sehemu iliyopo palipo Al-Kaaba, ndipo alipofikia naye. Akamwacha mtoto yule bado ni mchanga na mama yake, kisha yeye akarudi kama kisa hicho kilivyoelezewa kwa urefu katika surati Ibrahim. Kwa hiyo akawa mara kwa mara anakuja kutembelea, kuja mtembelea mkewe na kumtembelea mtoto wake. Huyo ni Nabii Ismail. Kuna wanaodai kwamba kwenye tukio litakalotokea la kuchinjwa huku wanasema ni Ishaq, lakini ni kupotosha, kwa sababu tukio lilitokea bara Arabu, lilitokea Hijazi, nchi ya Maka, na Ishaq hakukanyaga nchi ya Maka mpaka amekufa. Ismail yeye, fadhali ningesema Palestina, yeye alikuwa Palestina lakini aliondoka ni mdogo. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye aliishi Maka, aliishi katika karibu na Al-Kaaba mpaka mama yake alipofariki. Baada ya hapo tena yeye ikawa amechanganyika, kwa sababu pale palipatikana maji. Kisa kirefu, yale maji wale wasafiri wakaona eneo lile kuna maji, wakaamba mashati ya hapa, mtu anataka maji aishi hapa. Na watu wengi kutoka Yaman wakahamia pale, wakachanganyika pamoja na Ismail, kwa sababu ndiyo ikapatikana Ismail anajulikana kama Mustaarab. Kuna Arabu al-Ariba na Arab Mustaarab, Waarabu walioasili na Waarabu ambao wamechanganya Mustaaraba. Kwa hiyo Ismail akawa ni katika Mustaaraba, akachanganyika yeye na wale Waarabu, kikazaliwa kizazi mpaka akapatikana hao Makuraishi na wengineo. Falamma balagha mahu sa'ya, basi alipofikia, falamma balagha ma'ahu sa'ya, basi alipofikia kwenda na kurudi pamoja naye. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, basi alipofikia umri wa kwenda na kurudi pamoja naye, alipofikia umri kwamba anaweza kwenda, anaweza kurudi, anajifahamu, ingawa hajafikia balighe, bado ni mdogo, lakini ni kijana ambaye tayari anajitambua, anaweza kwenda, anaweza kurudi, pamoja na kuongozana na baba yake. Qala, alisema Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam kumwambia mwanawe huyo Ismail, in ya bunayya, ewe mwanangu. Qala, alisema Ibrahimu alayhi salatu wassalam, ya bunayya, ewe mwanangu, yani mwanangu mpendwa. Hii inakuja katika lugha ya Tarahum, ya kumhurumia. Inni ara fil manam, hakika mimi nimeona katika ndoto, anni azbahuka, ya kwamba mimi ninakuchinja. Fanzur madha tara, hebu fikiria. Fanzur, hebu fikiria, madha tara, unaonaje? Mimi nimeota, na ndoto za mitume ni sehemu ya wahai, sio kama ndoto hiyo unaota wewe umefukuzwa na nyoka ukafikiri labda ni kweli, au umeota kwamba umeshika begi la pesa mpaka ukiamka ila kula pia huna. Kwa hiyo lakini ndoto ya mitume ni kweli, ni kwamba vile atakavyoona basi litatokea vile vile, kwamba ni sehemu ya wahi. Kwa hiyo akamwambia mwanawe, mwanangu, mimi nimeota, nimepata wahi, lakini katika ndoto ya kwamba mimi ninakuchinja. Hebu fikiria, unaonaje jambo hili mwanangu? Hakutaka kuchukulia moja kwa moja mpaka mtoto naye aridhike. Qala, akasema Ismail, ya abati, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa, fanya unaloamrishwa, wewe litekeleze. Kama umeota hivyo na umepata wahi wa kunichinja mimi, basi wewe fanya hilo. Kwa sababu hapa Ismail alikuwa anaangalia mambo mawili. Kwanza anaangalia hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ni amri ya baba yake. Kaangalia aliyeleta amri ile ni Mwenyezi Mungu, kwa ni sehemu ya wahi, na kama ni wahi wa Mwenyezi Mungu ina maana kuna hekima kubwa Allah anataka kuipitisha. Lakini pia ni amri ya baba yake. Baba yake kamwambia, mwanangu, mimi nikuchinje, kwa heshima ya baba yake akalikubali hilo. Hao ni watoto walio jawa na mapenzi ya baba yao na heshima ya baba zao. Sio hao watoto wanakuita dingi. Uwezo kumwambia mwanangu mimi akakataa asifanye. Haya, kama kuita dingi, je? Nasema dingi noma. Qala ya abati fa'al ma tu'mar, akasema baba yangu fanya unaloamrishwa. Satajiduni insha Allah, utanikuta mimi akipenda Mwenyezi Mungu, minas sabirin, ni miongoni mwa wenye kusubiri. Nitasubiri, nitavumilia juu ya hali hiyo. Kwa hiyo wala usirudi nyuma, basi itekeleze amri hiyo kama ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akapanga taratibu za kwenda kuchinjwa, na yeye kweli kijana akatimiza, na ndio maana Mwenyezi Mungu akamsifu katika sura nyingine akasema, wadhkur fil kitabi Ismail, mtaje katika hii Qur'ani, katika kitabu hiki Ismail, innahu kana sadiqal wa'di, alikuwa mwenye kutekeleza ahadi, mkweli wa ahadi. Wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa ni mtume, ni rasul na ni nabii. Wa kana yamuru ahlahu bisalati wazakat, alikuwa akiwaamrisha watu wake kuswali na kutoa zaka. Wa kana inda rabbihi mardiya, na alikuwa ni mwenye kuridhiwa mbele ya Mola wake. Huyo ndiye Ismail. Ikapangwa ahadi ya kwenda kukutana hapo sehemu ambapo ndipo inatakiwa itekelezwe jukumu hili alilopewa Ibrahimu alayhi salatu wasalam ya kumchinja mwanawe Ismail. Kwa hiyo katika njia zake zile katana kwenda, sheitani akataka kumshawishi, ndio akawa anamrushia mawe. Ikawa ni moja katika ibada ambazo zililetwa katika haji zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sehemu ya sheria ya ramyu aljamarat. Falamma aslama, na walipojisalimisha wote wawili. Falamma aslama, basi walipojisalimisha wote wawili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kutimiza amri ile. Watallahu liljabin, na akamlaza kifudifudi ili amchinje, yani akamlaza kwa paja lake la uso, yani kamlaza hivi ili asione ile hali, pengine atamuona uso atapata huruma. Kwa hiyo kamgeuza akawa Anachinja kupitia kwenye shingo juu na sio kwenye hapa kwenye komeo. Kamweka namna hiyo. Tallahu liljamil, jabini hili paja la uso. Kwa hiyo akamlaza kifudifudi. Falamma aslama, basi walipojisalimisha wote wawili, watallahu liljabin, na akamlaza kifudifudi, ay akabbahu ala wajhihi, alimweka juu ya uso wake ili amchinje. Kwa hiyo baadhi ya wafasiri anasema akalitimiza hilo kweli, akachukua kisu akakitia kwenye shingo, lakini kisu ikawa hakikati. Kila anavyojaribu kukata ile shingo, kisu hakikati. Wanasema akasema Allahu Akbar, na Ismaili akasema Allahu Akbar. Mara akatokea Jibril pale na kondoo, na huko anasema la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ikawa hiyo ni sehemu ya uradi unaojulikana katika siku ya Idi al-Adha. Wanadainahu, ndio akasema hapa wanadainahu, tukamuita aya Ibrahim, ya kwamba ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, umekwisha thibitisha sadikisha ndoto. Qad saddaqta ruya, umekwisha sadikisha ndoto, yani ndoto yako ushaisadikisha, ishakamilika, ni kweli. Kwa hivyo basi usimchinje tena mwanao, na badala yake chukua kondoo huyu uchinje badala yake. Ikawa ni sehemu ya ibada ya udhiya ya kuchinja kule wanakwenda kuhiji na huku ambao wako nje ya haji, ikawa ni sehemu ya ibada ya udhiya katika siku za Eid al-Adha. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika sisi namna kama hivi ndivyo tunavyowalipa wafanyao wema, kwamba tunawakinga na mateso na adhabu. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika sisi namna kama hivi ndivyo tunavyowalipa wenye kufanya wema. Wale wema wote tunawalipa katika hali kama hizi ili wasiweze kupata madhara yote. Anasema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, hakadha nasrifu amman ata'ana almakari, namna kama hivi ndivyo tunawaondolea wale waliotutii yale mambo yote yanayoweza kuwaleta shida, washadaid, wanaj'al lahum min amrihim farajan wa makhraja, na tunawafanyia wao katika mambo yao, tunawaletea faraja na matokeo na mafanikio, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Na yoyote yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu, yoyote yule anayemcha Mwenyezi Mungu, naj'al lahu makhraja, basi atamfanyia yeye kuwa na mafanikio au matokeo katika tatizo lolote litakalomtokea. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku katika hali asiyoitarajia. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, na yule anayemtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu humtoshea. Inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Kwa hivyo ikawa Ibrahim amekamilisha ndoto yake na akaletewa mnyama huyo kuchinjwa. Inna kadhalika najzil muhsinin. Inna hadha lahuwa albala'ul mubin, hakika jambo hili ni mtihani mkubwa uliodhahiri. Inna hadha, hakika jambo hili la kutaka kumchinja mtoto, la huwa albala'u, ni jaribio au ni mtihani, almubin, uliodhahiri. Ni moja katika mitihani mikubwa sana kukupa Mwenyezi Mungu akwambia uchinje mwanao, kakupa mali tu kwamba utoe ya waishu, ambayo unaweza ukaizalisha ikapatikana, umchinje mtoto, kwa kweli itakuwa ni ngumu. Ndio maana yeye Ibrahim alilifanya na akapata sifa kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa Ibrahim alladhi waffa wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamkomboa kwa mnyama wa kuchinja mtukufu. Wafadainahu, na tukamkomboa huyo Nabii Ismail, bidhibhin, kwa mnyama wa kuchinja, adhim, mtukufu, mnyama ambaye alitoka peponi akaja akapewa achinje. Anasema Ibn Abbas, ay bikabshin abyad a'yun aqran, kwa kondoo mweupe mzuri mwenye pembe ndiye ambaye alitakiwa mchinje, na akamchinja kondoo huyo. Ikawa sheria hiyo, ikawa jambo hilo amelikamilisha Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Wafadainahu bidhibhin adhim watarakna alayhi fil akhirin, na tukamwachia sifa nzuri kwa waliokuja baadaye. Watarakna alayhi, na tukamwachia sifa nzuri huyo Nabii Ibrahim fil akhirin, kwa waliokuja baadaye. Yani viumbe wote walikuja baada ya hapo walikuwa wakimtaja kwa wema, na mpaka leo hakuna anayemtaja Ibrahim kwa ubaya. Salamun ala Ibrahim, amani iwe juu ya Ibrahim. Kadhalika najzil muhsinin, namna kama hivi ndivyo tunavyowalipa wafanyao wema. Innahu min ibadina almu'minin, kwa hakika yeye ni katika waja wetu waumini. Innahu, hakika Ibrahim, min ibadina, ni miongoni mwa waja wetu almu'minin, walio waumini, walio Waislamu. Wabasharnahu biishaq, na tukampa habari njema kwa kupata au kwa kumzaa mtoto Ishaqa, nabiyan minas salihin, hali ya kuwa ni nabii na ni miongoni mwa watu wema. Kwa sababu alishaomba katika dua yake akasemaje? Rabbi habli minas salihin, nipe mimi watoto wema. Kwa hiyo hawa waliopewa wote ni wema. Kuonyesha wema ni Ismaili kakubali kuchinjwa, dalili ya kuonyesha wema wake. Na Ishaka vile vile Mungu anamtolea bishara ya kwamba nabiyan minas salihin, ni nabii na miongoni mwa watu wema. Na Ishaq namna alivyobashiriwa Ishaq ni baada ya kupatikana mtoto yule na yule bibie kawa naye katamani hivyo, lakini tayari kishakuwa mtu mzima, ameshakuwa kikongwe. Na vile vile mzee Ibrahim naye ashakuwa mtu mzima. Kwa hivyo katika safari yake aliyotoka Iraki alisafiri pamoja na Lut. Lut akapewa utume kwenda kwa wale wakorofi wale makhabithi katika miji ya Sodom, watu ambao walikuwa na tendo la liwat la kuingiliana wanaume kwa wanaume. Yeye akapelekwa huko. Kwa hiyo akabaki Palestina yeye pamoja na mkewe Sara. Kwa hiyo wale walipokorofisha kule, na Nabii Lut akaomba kwamba sasa apate nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu juu ya watu wale, kila alivyowalingania wakawa wanaendelea, wakamwambia la illam tantahi ya Lutu latakunanna minal mukhrajin, kama utaacha kutuambia maneno haya tutakufukuza, kwanza wewe ni mtu wa kuja. Kwa hiyo ilipofika taarifa ile kwa Mwenyezi Mungu akawatuma malaika watatu, akamtuma Jibril, Mikail na Israfil. Ni utaratibu wake Mwenyezi Mungu, lakini Jibril peke yake alikuwa anatosha. Lakini pia hata singeleta malaika alikuwa anaweza kuamrisha huko huko, shughuli ikafanyika. Ni moja katika hikma zake. Watu wale viumbe wale watatu wakafika kwa Ibrahim, na Ibrahimu akawakaribisha sana, lakini kila akiwatazama anaona zile sura hazimngalii, kwa sababu ni sura za kujibadilisha, mifumo yao ni tofauti ya kibinadamu. Wakaribisha, wakaingia, akawaletea chakula, Lakini wale kwa sababu mifumo yao hawali wala hawanywi, ndio maumbile yao. Kula na kunywa ni maumbile ya wanadamu, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumin mujrimin. Kwa hiyo alipoona akakaribisha chakula na kila anapowasogezea na akaona mikono yao haifiki, sababu wale hawali, wamejibadilisha katika mfumo tu. Yule akapata mashaka, ndio akamwambia bwana, usiogope, sio na wasiwasi, sisi ni malaika tumekuja, lakini tumekuja mimi kama unavyoniona hapa ni Jibril na mwenzangu hapa ni Mikail na bwana Israfil. Tumekuja tunakuambia hivi ya kwamba utapata mtoto. Lakini mkewe wakati kaingia kwenda kuandaa ndama aliyenona tena aliyewokwa kwa ajili ya wageni wake, kaenda chinja haraka haraka pale, akamwambia mama, hebu andaa maajumati upesi upesi kwa ajili ya wageni wetu, ni nyama pale na vitu vingine vingine kama ni maziwa au nini. Ikaletwa nyama peke yake inajitosheleza, hasa ikitengenezwa vizuri inatosha kupata nyama na maji, ni chakula tosha. Akawakaribisha, akawasogezea, wakawa hawali. Akapata mashaka, wakaambia usiwe na wasiwasi, sisi ni malaika, lakini tumetumwa tukwambie, tunakubashiria wewe kwamba utapata mtoto. Yeye akapata mshangao, akasema abashartumuni ala ammasani alkibar fabima tubashirun, mnanipa habari njema baada ya kuwa nishakuwa mzee, bishara hii ni bishara namna gani? Qalu basharnaka bilhaqqi fala takum minal qanitin, tumekubashira kwa haki, usiwe katika wenye kukata tamaa. Qala, kasema Ibrahim, wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, ni nani huyo mwenye kukata tamaa na rehema ya Mola wake isipokuwa wale watu wenye kupotea. Kwa hiyo mimi sikata tamaa, nimemaliza. Lakini neno lile kwa Ibrahimu likawa kwake ni la kawaida, isipokuwa bibi ambaye hajapata mtoto katika umri wake wote, furaha aliyokuwa nayo, kwanza alipata mshangao. Alipata mshangao, akasema ya wailata aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Hivi mimi nishakuwa mzee na mume wangu ameshakuwa mzee, nitapataje mtoto? Hii ni bishara ya ajabu, jambo la ajabu kabisa hili. Wakamwambia ataajabina min amrillah, wewe unastaajabu amri ya Mwenyezi Mungu? Kwani Mwenyezi Mungu kuna jambo linamshinda? Innama amruhu idha arada shay'an yaqula kun fayakun. Kwa hiyo staajabu hii, ataajabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ala albayt innahu hamidum majid. Ikawa mama katulia na Ibrahim katulia, lakini Ibrahim kwa vile walivyojieleza akawa na mashaka, haiwezekani. Mnavyojua Jibril, Mikail na Israfil kwa pamoja wote waje kwa ajili ya kuja niambia mimi utapata mtoto. Hapana, iko namna. Ndio maana akawarudia kuambia, qala fama khatbukum ayuha almursalun, jambo lenu kubwa hasa lilokuleteni lipi? Hebu ili ya kuzaa hapana, inawezekana. Hasa kilichokuleteni nini? Hebu nielezeni vizuri. Pengine utokewe na vigogo wamekutokea. Kwa mfano, aje mkuu wa majeshi, aje IGP na marapisi wake, sasa tumekuja kukutembelea. Lazima wote waseme kwa hebu ngoja, nimekuja kutembelea. Utakubali shingo upande. Kwa hiyo yeye anasema haiwezekani kwamba nyinyi mmekuja kwa ile, lazima kuna sababu. Hebu nipeni sababu, fungukeni. Na kweli wakafunguka, wakasema inna ursilna ila qaumin murjimin linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lilmusrifin. Sisi tumetumwa kwa watu waovu tukawapelekee mawe ya udongo mkavu yaliyotiwa alama kutoka kwa Mola wako. Akasema sasa hapa inakubalika kwa nyinyi mlivyo na hilo tukio, hapa mimi ninakubali.
Yule mwanamke akacheka sana kufurahia na kupiga vigelegele, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa mraatuhu qa'imatun fadhahikat, na mkewe wakati yale mazungumzo amesimama akacheka, akachekelea, akasema safi kabisa kina baba, safi kabisa, shenzi kabisa leo, waovu sana, nenda kaangamize, nimefurahi sana, mimi nilikuwa siku nyingi nalihitaji. Pale pale akaambiwa na utapata mtoto Ishaq na pia utapata na mjukuu Yakub. Alishabashiriwa kwamba si atapata Ishaq, ilikuwa tayari. Akaambiwa tunakuongezea wa min warai Ishaqa Yakub, tunakuongezea kwamba utapata Yakubu mjukuu. Ina maana utamzaa Ishaka na utakuwa hai mpaka atakuwa na ataoa na atazaliwa mjukuu Yakub, huyo utakuwa naye. Lakini Ibrahimu alitazama kwa umbali sana, akawa anajaribu kuzungumza nao, kuwaambia angalau mngewapa muda wajiandae, pengine wamekosea watubu. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-ra'u wa ja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Ibrahimu ilipomuondoka hofu kwamba kumbe genge ile alikuja kwangu lina safari yake, na akapata bishara kupata mtoto, akawa anajadiliana nasi katika jambo la watu wa Lut, kwamba kama anaomba wapewe muda. Inna Ibrahima la alimun awwahun halim awwahun munib. Kwa hiyo wakamwambia Ibrahim, a'rid an hadha, jambo hili bwana wewe achana nalo, liachilie mbali, ili alizungumziki. Innahu qad jaa amru rabbik wa innahum atihim adhabun ghairu mardud, hii imeshakuja amri ya Mola wako na hawa lazima wafikiwe na adhabu, hairudi, hawa lazima wakaangamizwe. Ndio akauliza, sawa, inna fiha Luta, kule kuna Lut, vipi habari yake? Sema nahnu a'lam man fiha lanajiyanahu wa lahu illa imra'atahu qaddarnaha min al-ghabirin. Tunapotaka kutolea tumekwenda mbali zaidi, lakini tunapotaka kuzungumzia akapata bishara. Hawa waliokuwa wanakwenda kuangamiza katika miji ya Luti ndio hawa ambao walikuja wakampa bishara ya kupata huyu mtoto Ishaqa. Tuko pamoja eh? Nilikwenda mbali kidogo. Ndio hapa akasema wabasharnahu Ishaq, na tukampa habari njema ya kumzaa mtoto Ishaqa, nabiyyan min as-salihin, ni nabii na ni miongoni mwa watu wema. Na huyo alibaki kule, likawa taifa la wana wa Israeli, na Ismail ikawa kama taifa la Waarabu. Ni watu wamoja, lakini migogoro haishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mayahudi ni watu wenye hasadi, wanawahusudi wenzao, hasa kwa kupata mtume bora aliyepewa kitabu bora na aliyekuwa na wafuasi wengi, likajenga hasadi hilo, chuki juu. Lugha wanatumia Waarabu, lakini lengo ni kutumia Uislamu. Hiyo ni kazi ya Mayahudi kuwachukia. Na hasa pia ukiangalia wenzao Mwenyezi Mungu ajalia kawapa mali, kwa hiyo wanaonea maya, wanaonea hasadi kwa hilo. Wabarakna alayhi wa ala Ishaq, na tukambarikia yeye na juu ya Ishaq, tukawapa baraka tele tele. Wa min dhurriyyatihima, na walitokea katika kizazi cha wawili hao, muhsinun, waliofanya wema, wa dhalimun li nafsihi mubin, na wenye kudhulumu nafsi zao wazi wazi. Ina maana pamoja na wema wao hatu hao viumbe hawa Ibrahim, Ishaq, Ismail ni wema, lakini katika kizazi chao walitokea Waislamu na wakatokea makafiri. Kwa hiyo kuzaliwa na mwema haina maana kwamba lazima nawe utakuwa mwema. Waweza ukazaliwa na mwema ukawa muovu, na waweza ukazaliwa muovu, baba yako akawa muovu, wewe ukawa mwema, kwa sababu hiyo yote ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema wa min dhurriyyatihima, na walitokea katika kizazi cha wawili hao muhsinun, waliokuwa wema, wa dhalimun li nafsihi, na wenye kudhulumu nafsi zao, mubin, wazi wazi, waliokuwa ni makafiri.
Walaqad mananna ala Musa wa Harun, kwa hakika tuliwafanyia ihsan Musa na Harun. Walaqad mananna ala Musa wa Harun, kwa hakika tuliwafanyia ihsan Musa na Harun, Nabii Musa na ndugu yake Harun, ihsani kubwa kwa kuwaokoa kutoka katika mikono ya Firaun. Wanajainahuma, na tukawaokoa, wa qaumahuma, na watu wao na jamaa zao, minal karbi alazim, na msiba mkubwa na mtihani mkubwa aliyokuwa nao Firaun, ambao ilikuwa akiwaua watoto wao wa kiume na akiwaacha wakiwa hai watoto wa kike. Lengo kuwadhalilisha na pia kuhakikisha kwamba hatopatikana yoyote yule ambaye anaweza akamuondoa kwenye utawala wake. Wanasarnahum, na tukawanusuru wao. Fakanu humul ghalibin, wakawa wao ndio wenye kushinda. Pamoja na vurugu zote alizokuwa nazo Firaun na kiburi chote alichokuwa nacho Firauna, alishindwa yeye na watu wake, na badala yake ardhi yao, nchi yao, mali zao zikarithiwa na Musa na Harun na watu wake, kwa sababu walikwenda kaangamizwa wote wale walipokuwa na Israeli. Musa akaambiwa sasa umefika wakati wa kuangamiza, toka na watu kama chambo, na wao watakuja, piga bahari, wewe toka, ukishafika nchi kavu uone cha mtamakuni kilichomnyoa kanga magoya kitakachomtokea jamaa huyo. Kweli akazamishwa yeye na watu wake. Faakhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi wa huwa mulim, tukamchukua yeye na jeshi lake na wafuasi wake tukawatia katika bahari, na hali ya kwa ni mwenye kulaumiwa, ni mwenye kutajwa vibaya, mpaka leo atajwa kwa ubaya kutokana na ubaya aliokuwa nao. Kisha wana wa Israeli wakarudi katika nchi ile, wakarithi vyote vilivyokuwapo, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها الذي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Tukawarithisha wana Israeli ambao walikuwa wakidhalilishwa kila kona, mashariki mwa ardhi na magharibi wanadhalilishwa, ndani ya nchi tuliyoibarikia wanadhalilishwa. Tukamwangamiza Firauna na yale yote alikuwa anafanya, na wao wakairithi ardhi hili kama ahadi aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anasema wanasarnahum, tukawanusuru wao na adui yao Firauna, fakanu humul ghalibin, wakawa wao ndio wenye kushinda. Na kwa nini wasishinde na hali ya kuwa wao ni wema, wao ni wacha Mungu, wao ni jeshi la Mwenyezi Mungu, kwa nini lisishinde? Na wakati Mwenyezi Mungu ashatoa ahadi akasema, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu lashhad, kwa hakika sisi tutawanusuru, tutawapa nguvu, tutawapa ushindi mitume wetu na wale walioamini katika maisha ya dunia na siku watakaposimama shahidi, yani siku ya kiyama, wao watakuwa na nusra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakapata nusra hii. Wa atainahum alkitaba almustabin, na tukawapa kitabu kinachobainisha kila kitu, tukawapa Taurati ili iwe ni desturi kwa wao. Wa atainahum alkitab, na tukawapa wao kitabu almustabin kinachobainisha kila kitu. Wa hadainahum as-sirata almustaqim, na tukawaongoza wote wawili kwenye njia iliyonyooka. Wa hadainahuma, na tukawaongoza wote wawili as-sirata almustaqim, njia iliyonyooka, njia iliyo sawa sawa, kwa kuteremshiwa kitabu cha Taurati ambacho wao wote wawili ndicho walikuwa wakikitumia, ndio muongozo uliowaongoza katika njia iliyonyooka. Watarakna alaihima fil akhirin, na tukawaachia Sifa njema kwa viumbe waliokuja baadaye. Watarakna alaihima, na tukawaachia wao sifa njema au kutajwa kwa wema, fil akhirin, kwa waliokuja baadaye. Salamun ala Musa wa Harun, amani iwe juu ya Musa na Harun. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika sisi ndivyo tunavyowalipa wale wafanyao wema. Innahuma min ibadina almu'minin, kwa hakika wawili hao ni miongoni mwa waja wetu walio waumini, miongoni mwa waja wetu walio waumini. Wa inna Ilyasa lamina almursalin, na kwa hakika Ilyas ni miongoni mwa mitume. Wa inna Ilyas, na Ilyas lamina almursalin, alikuwa miongoni mwa mitume Mwenyezi Mungu waliotumwa, ambao ni katika wale mitume 25 ambao wametajwa katika Qur'ani. Ilyas yumo. Idh qala liqaumi, kumbukeni aliposema kuwaambia watu wake katika ujumbe aliwafikishia, na huyu ilikuwa ni miongoni mwa mitume wa wana wa Israeli, na alikuja baada ya Musa na Harun. Ala tattaqun, je, hamuogopi? Hamuogopi Mwenyezi Mungu? Kwa nini mnamuasi? Kwa nini mnamshirikisha? Idh qala liqaumi, na kumbukeni aliposema kuwaambia watu wake, ala tattaqun, je, hamuogopi? Hamuogopi Mwenyezi Mungu? Anasema Ibn Kathir, ala takhafuna Allah azza wa jalla fi ibadatikum ghayrahu, je, hamumuogopi Mwenyezi Mungu mtukufu katika kuabudu kwenu asiyekuwa yeye? Atad'una ba'la, je, nyinyi mnamuomba na kumwabudu Baal? Baal jina la sanamu kama vile Lata, Uzza na Manata wengine. Ataduuna Baala, je, nyinyi mnamuomba Baal au mnamuabudu Baali? Watadharuna ahsana alkhaliqin, na mnamuacha yule mbora wa wenye kuumba Allah, Mwenyezi Mungu. Rabbakum wa rabb abaikum alawwalin, Mwenyezi Mungu Mola wenu na Mola wa baba zenu wa mwanzo. Hivi nyinyi mkamwache aliyekuumbeni nyinyi, aliyeumba baba zenu na babu zenu, mwende mkamwabudu Bali. Mtu akachonge jimti lake libadilike jina litaitwa Bali, au hili litaitwa Mwamunyange, hili litaitwa sio mwana nani. Watu kama wanavyoita mamizimu yao, si apewa majina humu. Wewe ukamwacha kuabudu Mungu, uende ukaabudu mtu ulioupa jina au eneo tu, ambaye eneo hili la tambiko la siku nyingi, hili ndio laitwa Mtengure, hili hapa ni majina kubandika bandika tu. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, ataduuna ba'la watadharuna ahsana alkhaliqin, je, nyinyi mnamuomba na kumwabudu Bali na mnamuacha mbora wa wenye kuumba Allah Mwenyezi Mungu, rabbakum, Mola wenu, wa rabb abaikum alawwalin, na Mola wa baba zenu waliotangulia, yani wa mwanzo. Anasema Ibn Kathir, wal mustahiqu lilibada wahdahu la sharika la, yeye ndiye peke yake anastahiki kuabudiwa hali ya kuwa peke yake hana mshirika. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha kama kawaida ya makafiri, wakamkadhibisha. Fa innahum lamuhdharun, kwa hakika wao watahudhurishwa katika adhabu. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha. Fa innahum, kwa hakika wao juu ya kukadhibisha kwao, la muhdharun, watahudhurishwa katika adhabu siku ya Kiyama. Ay liladhabi yawm alhisab, watahudhurishwa kwenye adhabu siku ya hisabu. Illa ibadallahi almukhlasin, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliosafishwa, waliotakaswa, wao hawatakuwa katika hali hii. Ina maana wako waliomwamini na wako waliokataa. Waliomwamini wao wataingia peponi, lakini waliokataa hawatahudhurishwa katika adhabu. Watarakna alayhi fil akhirin, Na tukamwachia sifa njema, sifa nzuri kwa waliokuja baadaye. Ai thanaan jamila, sifa nzuri. Salamun ala Ilyasin, amani iwe kwa Ilyasin. Salamun ala Ilyasin, amani iwe juu ya Ilyasin. Inna kadhalika najzil muhsin, kwa hakika sisi namna kama hivi ndivyo tunavyowalipa wafanyao mema. Innahu min ibadina almu'minin, kwa hakika yeye ni miongoni mwa waja wetu walio waumini, walio Waislamu. Wa inna Lutan lamina almursalin, na kwa hakika Lut ni miongoni mwa mitume. Yule tuliyemzungumzia kidogo tukasema taarifa zake katuma kule Sodom kwenda kuwalingania watu wa kule. Na watu wa kule kama tulivyoona ni washirikina. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, walikuwa na tabia ya kuingiliana wao kwa wao, yani wanaume watu wa jinsia moja. Hiyo ilikuwa ndio tabia yao kubwa. Kwa hiyo akatuma Lut kwenda kuwalingania waache ushirikina na waache hiyo tabia, wamwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna Lutan lamina almursalin, na kwa hakika Lut ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu waliotumwa. Idh najainahu wa ahlahu ajma'in, kumbukeni tulipomuokoa yeye na watu wake wote. Ina maana alifanya da'wa kule, watu wakakataa. Ndio ile timu tuliyozungumzia ikenda kwa ajili ya shughuli ya kwenda kuwaangamiza. Ile timu tuliyozungumza iliyompa bishara Ibrahim, ile iliendelea na safari yake moja kwa moja mpaka kwa Lut. Wakaingia kwa Lut kwa ajili ya kufanya ile kazi ambayo walitumwa na aliomba Lut. Walipoingia Lut, Lut alisikia tabu sana. Lut alisikia tabu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliambiwa na watu wa mjini, mtu yoyote, mwanamume yoyote utakayemuingiza hapa mjini lazima tumshughulikie. Ole wako, usiingize mtu hapa. Ukimuingiza usije ukatulaumu wewe na watu wako. Haya, wewe basi tutachana na wewe, lakini yoyote utakayemuingizia lazima tumuingize katika system. Kwa hiyo wakaingia, wale kuingia kwao hakuna aliwaona. Kama kawaida malaika nashtukia tayari washaingia, wamebisha hodi, wameingia ndani. Lakini mle ndani mlikuwa na shetani ambaye Nabii Lut anaishi naye katika sura ya binadamu, dhahiri ni binadamu lakini shetani. Na hayapo unaweza ukawa una mwenzako kaenda nyumbani, wewe una ni binadamu, kumbe ni shetani ambaye kaja katika sura ya binadamu. Ndiyo mwanamke huyu alivyokuwa. Yale yanayofanywa yote na wale mashaitani zake anayeunga mkono, lakini huku akija ni mcha Mungu wa ajabu. Hataki kujidhihirisha kwa mume. Kwa mume anajidhihirisha ni mtu mzuri, ni mcha Mungu, yuko pamoja na Allah na amtaja Mungu kwa wingi. Ni hatari. Unaweza ukawa naye anamtaja Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni shetani mkubwa, yuko katika mifumo hiyo. Kwa hiyo alipoingia na malaika, yeye ndiyo akaenda akatoa taarifa, akapita katika zile majlisi zile za wale mashaitani, akaambia jamani, habari yote kwa Luti, jamani, habari yote kwa Luti. Akaenda akaliangusha zogo huko, watu wakamiminika kama wamefungwa mota. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, wakaja watu wake hali ya kuwa nakuja upesi upesi, wakielekea kwa Luti. Kile pita sasa twendeni, na huku wanasherehekea kabla hawajaona zile sifa tu kwamba wako namna hii, na kwa sababu walikuja katika sura za vijana, handsome boys, vijana wazuri. Yule mwanamke ndo akasikia waliokuja wako hivi, akazimwaga zile sifa mpaka wakanini, akasema hapo hapo leo ndio imefika ile siku. Wakamiminika. Lut hajawauliza, Lut kachanganyikiwa, hawa watu nitawafanyaje hawa leo, mshakuwa mtihani. Na anajua tulizogo litaona. Na yule kachomoka bila kumwambia mume, huko kwa huko achomoka kenda zake, afu akarudi kama sio yeye, kimya akarudi pale. Watu wamefika mlangoni sasa, wanamgongea Lut, na huko watu wanasherekea kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajaa ahlul madinati yastabshirun, hali ya kuwa anasherekea, yani wanasherekea maasi, kumbe ndiyo siku yao ya kwenda na maji ile. Jamaa yangu mmoja ananipiga mfano anasema, Kawaida yasemaje, panzi akitaka kufa umpambao, akiruka amezwa na ndege afa. Kwa hiyo hawa zile sherehe zao ndio ilikuwa wanakwenda kujimaliza. Lut ikawa sasa anaanza kurushiana na maneno, yeye yuko ndani na wale uko nje, kwamba tupe hao watu sisi tufanye mambo yetu. Na yeye kile anasema awalam nanhaka ala alalamin, sisi hatukukataza wewe na kuleta watu, tulichokwambia. Sasa unacholaumu wewe nini? Jamani, haulai banati hunna athhar lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi alaysa minkum rajulun rashid. Katika nyinyi hakuna hata mtu mmoja akasema jamani, yewe akaka nyote mko kitu kimoja, muogopeni Mwenyezi Mungu. Lutu atoa mada pale itasaidia nini? Mada zote ulizozitoa miaka nenda miaka rudi, hawakuawidhika. Mada yako sasa hivi waadhi wako ule utawasaidia? Wale malaika wametulia tu, kazi yao wanavuta tasbih na uradi, wanamtazama Lutu vile anavyofanya, kwa sababu hawajamuuliza wala hawajitambulisha kwake. Yeye anahurumia hawa wageni wangu watadhalilishwa, ndio kinachomhangaisha. Mpaka alipofika mahali akasema, law anna li bikum quwwa au awi ila ruknin shadid, lao mimi ningekuwa na nguvu nisingekubaliana na nyinyi, au ningekuwa naegemea kwenye nguzo madhubuti, yani ningekuwa nina watu, ningefungua mlango, alafu sasa kabla hamjafika kwenye wageni hapa pasingetosha, lakini niko peke yangu. Na yeye kwa bahati mbaya, kama anavyosema historia, alikuwa na mabinti tu, hakupata watoto wa kiume, na hakuna wale watu wote walikataa kumwamini. Kwa hivyo alichokifanya, waliposema malaika waambie, njoo njoo, hebu kaa, naona wewe unahangaika, unapata shida, sisi kwa taarifa yako, huyu ni Jibril, mimi hapa ni Jibril, huyu ni Mikail na huyu ni Israfil. Bal ji'inaka bima kanu fihi yamtarun, tumekujia kwa leo tulia mashaka, wewe tulia, una wasiwasi bure. Ndio maana Mtume anasema rahimallahu akha Lut kad kana yawi ila ruknin shadid, amrehemu ndugu yangu Lut, yeye alikuwa anaegemea kwenye nguzo madhubuti, alikuwa na wasiwasi tu. Unaegemea kwa Mwenyezi Mungu, watu wa nini? Watu watasaidia nini? Unaegemea kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa anaegemea kwenye nguzo madhubuti, alikuwa na wasiwasi tu. Kwa hiyo akamwambia tulia, sasa ngoja tukumalize ilo zogo, subiri kwanza. Likapigwa bawa tu, wakapofolewa macho wote. Fatamasna a'yunahum, macho yao yote yakapofolewa. Walaqad rawaduhu an dhaifihi fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur. Walikuwa wanambembeleza kwamba awape wale, kambwa sasa imekwisha, fungua mlango wako aingie mtu, wale sio na wasiwasi. Wakawazunguka huyo Lutu, hawaoni, mara wamegonga na vichwa. Ambia sasa, kwa taarifa iliyopo, muda wa kumalizana na hawa jamaa ni usiku wa manane, pinga pinga, karibu karibu na alfajiri ile, ule wakati wa tahajjud, ule wakati wa qiyamul laili ndio shughuli yao itafanyika karibu na alfajiri. Kwa hiyo wewe jiandae na watu wako mtoke katika ile eneo, isipokuwa huyo mwanamke wewe humjui shetani huyu atabaki. Innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum subh alaysa subhu biqarib. Ndipo Lut akatoka akapewa shati, nenda na watu wako wawe mbele na wewe uwe nyuma yao, wamdhu haithu tumaru, lakini ole wako, wala yaltafitu minkum ahadun, asigeuze uso mmoja wenu katika hata mmoja. Ukigeuza uso umekwisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukio lililoko pale si tukio la kawaida kwa mwanadamu. Kwa sababu wale wakati wanafanya kazi ya kukata kile kijipande, maana sio ardhi yote, eneo lile linalohusu watu tu, waling'oe, wanakuja katika sura yao ya kimalaika. Kwa hiyo ukiliona lile tukio, wewe ukiliangalia lazima uanguke na utakuwa wewe moja kwa moja umekufa. Mwanadamu ni dhaifu, kuna tukio akiliona tu kukimbia pia hawezi, ni wala kukimbia hawezi kukimbia, ataanguka, atakwambia ni pressure. Sio pressure, lile jambo ni zito kuliko yeye. Kwa hiyo asigeuke mtu asakione, kwa sababu ukiona tu umekwisha. Wala yaltafitu minkum ahadun wamdu haithu tu'maru. Wakatoka. Walipotoka, ulipofika muda, kikabebwa kile kijisehemu kikapelekwa juu chini chini juu, na mawe yale yalikuwa nayo piga na kuvunja vunja kusagasaga, na mpaka leo pamekuwa ni sehemu ya kumbukumbu mpaka leo eneo hilo.
Nafikiri katika karibu na iko katika nchi ya Jordan eneo hilo. Hilo ni tukio. Kwa hiyo tukio hili ndio anasema Lut, wanajainahu wa idh najainahu wa ahlahu ajma'in, wakati tulipomuokoa yeye na watu wake wote, tulioangamiza wale, lakini yeye Lut na watu wake tuliwaokoa wote. Illa ajuza, isipokuwa ajuzi mmoja kikongwe. Yule mwanamke sio labda alikuwa ni msichana, ni kibibi, lakini kikorofi ajabu. Si mimi kwa vibibi vinaweka madanguro mo, na pia vinawafunisha watu kufanyaje kusaga. Vimo vikongwe vikorofi korofi. Kwa hiyo sio kwa ajabu. Kwa hiyo yake ni bibi kizee lakini mkorofi ajabu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema illa ajuza, isipokuwa bibi kikongwe mmoja, fil ghabirin, katika waliobaki nyuma, walioangamizwa. Huyu naye pia alikwenda. Shehe wangu mmoja alinitila kachimba, anasema huyu cha kumfanya ibaki ni kama vile alivyofanya wanawake. Alifanyaje? Sasa mwanamume akitaka kusafiri, eba twenzetu, atachukua kibegi chake, atatia nguo zake, lakini mwanamke atakwambia masaa yenda. Kwa hiyo huyu Lutu anatoka na watoto wake, yeye aanza kunyang'anya, chukua hiki akusanya. Bana twende. Mpaka Lutu kishatoka, ilikuwa mradi ya baki. Sasa kichobakisha ndio ile kusanya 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 mpaka kijiji cha bebwa mzega mzega chageuzwa, yuko humo baada ya kusanya kusanya ili mradi abaki. Thumma dammarna al-akharin, kisha tukawaangamiza wale wengine waliobaki baada ya kumwokoa yeye. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin, na kwa hakika nyinyi mnapita katika nchi yao asubuhi, wa billail, na usiku. Afala taqilun, je hamfahamu? Watu wanaotoka hawa wanaozungumza nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi wanapita katika safari zao kwenda Sham, wanapita katika eneo hilo kwenda kufanya biashara, kwenda na kurudi. Je, hampati akili, hamtii akilini kwamba hapa waliangamizwa? Kwa nini waliangamizwa? Miongoni mwa walioangamizwa ni ushirikina ambao nyinyi watu wa Maka na mizinu mnaufanya. Kwa nini yasifike kama alivyowafika hawa? Eneo hili nasema ndiyo penye bahari iliyokufa, al-Bahrul Mayyit, Dead Sea. Siku moja kwa naangalia kwenye gazeti fulani, kuna bwana mmoja yuko katika yale maji ya ogelea. Limetoka Ulaya mwanjitalii, linakuja kuogelea kwenye maji yale, maji ya chumvi makali. Basi tu ndio shetani alikuwa nao. Nikamkumbuka babu yangu mmoja anambia, piga hadithi, anasema katika mji fulani tena hapa Tanzania ambao ulikufa siku lakini una misikiti una nini, kwa hiyo watalii wanakuja kupiga piga mapicha nini. Kwa hiyo akaja mmoja akapanda kwenye ule msikiti, ule msikiti ule akapanda, kavaa kijinguo chake kama unavyojua wenye watalii wakija wagusi, wanavaa vijijimu vingine na kijichupa, anapanda. Yule bwana akasema sawa, lakini ule bado una heshima ya msikiti ule, kwa nini aingie vile na uko anapiga piga miluzi? Yule bwana likamkera. Ukimgusa yule bwana utambua umemshika mtalii wewe, anaingiza dola, kiama chake utakiweza. Akasema yeye Mwenyezi Mungu, subira yako inatuingiza madhambini, una subira sana wewe, kwa nini yule umshughulikii yule Rabbi? Basi asema ile bana panda panda, unajua mji nini ushaoza oza ule, akaenda akakanyaga jiwe moja, akaporomoka kuanguka na ile jiwe laja likaenda likambonda pale pale. Yule bwana asema mambo si hayo, Mwenyezi Mungu mambo hayajua mpaka ufundishwe. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl, na kwa hakika nyinyi mnapita katika nchi yao asubuhi na usiku. Afala taqilun, je hamyatii akilini haya? Je hamfahamu haya? Wa inna Yunusa, na kwa hakika Yunus laminal mursalin, ni miongoni mwa mitume.
Wa inna Yunus, na kwa hakika Yunus, laminal mursalin, ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotumwa kufikisha ujumbe. Idh abaqa ila alfulki almashhun, kumbukeni alipokimbilia au alipotorokea katika jahazi iliyosheheniwa. Idh abaqa, na kumbukeni alipokimbilia au alipotorokea, ila alfulki, kwenda kwenye jahazi almashhun iliyosheheniwa. Ina maana yeye aliwalingania wale watu mpaka akachoka, watu hawataki, akashika hasira. Na dai hatakiwi kuchoka. Yeye akashika hasira akasema Mwenyezi Mungu atawateremshia adhabu watu wa hapa, kwa ovu kabisa, wacha mimi niondoke nisione wakati Mwenyezi Mungu anawaadhibu. Kosa lake ni kwamba alitakiwa arudishe ripoti kwa yule aliyemtuma kama alivyofanya Nuh, inna arsalna Nuh, akatoa ripoti yake, na kila mtume anatoa ripoti yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wada alipokuwa anatoa hutuba yake ile katika milima ya Arafa, akawa anasema jamani, ala hal ballaghtu, nimefikisha. Waliokuwepo akasema umefikisha, tunakiri umefikisha. Na nikamwi anasema Allahumma shahad, Allahumma shahad, anaelekeza kidole mbinguni na anawaelekeza kwamba shuhudia kwamba wanakiri mimi ujumbe nimeufikisha. Sasa yeye akashika hasira, hakumwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi nimefanya dawa kwa kiasi changu na watu wamekataa, kwa hiyo nahitaji nusura yako kama alivyofanya wenzake. Yeye akaondoka tu, katoka na begi lake na majuba yake, kenda akakuta jahazi inapita, akaidandia. Kufika katikati ya mwamba nyama au Nungwe, ikagoma jahazi, haiendi, wimbi linapiga na yumba yumba. Kwa wale wavuvi wanajua jahazi ikiwa ina yumba yumba ina maana yatakiwa, na kama ni jahazi ya kubeba mizigo na watu wajue wafanyeje? Wapunguze mizigo, si ndio hivyo? Wapunguze ile mizigo ili kuipa wepesi ile jahazi. Kwa hiyo wakasema, lakini pamoja na haya humu ndani kuna mtu ambaye tuna wasiwasi kamkimbia bwana wake. Pamoja na kupunguza mizigo, lakini pia kuna mtu mmoja hapa tuna wasiwasi na tatizo. Huyu ni wa kupunguza huyu. Wale wanamjua Yunus. Kaingia na majuba yake na vilemba. Haya. Ikapigwa kura. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anasema fasahama, wakapiga kura. Fakana minal mudhadin, akawa ni miongoni mwa walioshindwa. Fasahama, wakapiga kura. Fakana minal mudhadin, akawa ni miongoni mwa walioshindwa, ayil maghlubin. Katika ile kura kila anavyopigwa yeye mwangukia yeye. Kipigwa kumaliza gogoro liko hapa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa jamani, niacheni, amba ngoja mashe. Akaona bana huyu ni mtume, atatuleta fitna zaidi ya hivi. Kwa hiyo wao wanamzuia, asema hapana, niacheni mimi, nishajua tatizo langu. Wazee wakachimba, anasema akabidi ajirushe mwenyewe. Sije watu wakachukua dhamana bure, tumrusheni tukatafuta matatizo zaidi. Yeye mwenyewe akaruka. Kuruka tu, faltaqamahu alhut, chewa au samaki akammeza. Ile kuanguka tu na chewa kishafungua mdomo ni moja kwa moja mpaka tumboni. Faltaqamahu alhut, akammeza yeye chewa au samaki, wa huwa mulim, na hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa kwa sababu ya kwamba kaondoka bila amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia neno idh abaqa, alipotorokea. Alipotoroka ina maana aliondoka bila ya ruhusa, akaingia kwenye tumbo la samaki. Alipoingia katika tumbo la samaki akagundua kosa lake, ndipo alipomlilia Mwenyezi Mungu kukiri makosa yake, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kama ilivyoelezewa katika surati al-Anbiya pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala Katika kuzungumzia habari yake, nani kaifanya? Wote weupe. Wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Na Dhannun aliyemezwa ni chewa, nun ni chewa au samaki. Idh dhahaba mughadiba, alipoondoka hali ya kukasirika juu ya wale ambao wamelingania wakakataa. Fadhanna an lan naqdira alayhi, akadhania kwamba hatuwezi kumdhikisha, kumpa mitihani kama hii. Fanada fi dhulumat, akaita katika viza, katika giza la samaki, katika giza la lile tumbo la samaki, katika giza la bahari, katika giza la usiku, viza vyote hivyo, aka ndani ya tumbo akanyanyua sauti yake akasema, la ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudu haki ila wewe, subhanaka, utukufu ni wako, inni kuntu minadh-dhalimin, kwa hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kudhulumu nafsi zao, naomba Rabbi unisamehe, uniokoe katika tatizo hili. Akawa anaiomba dua hiyo. Haya, wewe unayepiga makelele katika dua, yasaidia nini? Ndani ya tumbo samaki, hebu sauti imefika mbinguni. Wazee wakachimba anasema dua ile ilikuwa inazunguka katika arshi. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, mbona dua hii ni ya mtu ambaye yuko mbali sana, alafu ni mtu ambaye yuko kwenye tatizo kubwa sana? Akasema ni mja wangu Yunus. Yule Yunus, yule. Anasema nimemtia katika sehemu kwa sababu amefanya makosa. Malaika akasema kwa nini usimhurumie kutokana na mema aliyoyafanya? Sema haya, nitamuokoa. Ndiyo akaambia yule samaki aende akamteme mara moja. Kazunguka na unajua samaki anakwenda spidi kali sana. Huko alipokwenda naye akaambiwa sio chakula hicho, kirudishe. Na yeye anaishi yumo mle ndani. Wazee wakachimba anasema tena ilikuwa samaki kuingia akatingisha nguo akasema kumbe sijafa. Eti ambao mtu alikufa afikiria zikinchambua sijafa. Akasimama kuswali. Watu wana matatizo. Kwa hiyo katika hali hiyo akamwomba Mwenyezi Mungu, samaki yule akaenda akamtema. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema fanabadhnahu bil'arai wa huwa saqim, tukamtupa ufukweni na hali ya kuwa ni mgonjwa. Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, tukamuoteshea mti wa tikiti maji. Tikiti maji lile na maana lina kama chakula, lakini wakati huo ni maji ya kumfanya kwanza apate nguvu, awe na afya njema, na majani yake ni sehemu ya kumfinika. Akaishi hivyo kwa muda, akapata afya njema, kisha akaambiwa rudi kule kule baba ulikotoka, kule kule ulikotaka waangamizwe wale wanatakiwa ukawalinganie, kwa sababu nao walishtuka kule. Mwenyezi Mungu alikuwa hapa taufiki walipoona, jamani, mbona hatumuoni Yunus? Maana Yunus hayupo. Jamani, wajua ni mtume kweli yule. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Yunus rasulullah. Kila mmoja akasilimu. Mtume hayupo. Mwenyezi Mungu akaondoshea kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizyi fil hayati dunya wamatta'nahum ila hin. Kwa nini usiwepo mji ulioamini wakanufaika na imani yao isipokuwa watu wa Yunus? Walipoamini tuliwaondoshea adhabu ya fedheha katika maisha ya dunia, wakaishi mpaka muda uliowekwa, yani wakaishi mpaka mtu akafa kwa wakati wake. Kwa hiyo hapa anasema Mwenyezi Mungu, falaula annahu kana minal musabbihin, na lau kwamba yeye asingekuwa miongoni mwa wenye kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu kikweli kweli, la labisa fi batni, angelibaki katika tumbo lake yule samaki, Ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya kufufuliwa viumbe. Ingekuwa tena habari yake imekwisha, kama anavyomezwa watu wengine, ingekuwa imekwisha. Fanabadhnahu bil'ara, tukamtupa ufukweni, wa huwa saqim, na hali ya kuwa ni mgonjwa. Wa ambatna alayhi, na tukamuoteshea shajaratan min yaqtin, mti wa mbitikh, yani mti wa tikiti maji. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, na tukampeleka kwa watu 100,000 na ziada au na ziada kidogo. Faamanu, wakaamini watu wale. Famatta'nahum ila hin, tukawastarehesha mpaka muda wao maalum wa kuishi ulipofika, wakaondoka duniani. Ikawa hiyo ni historia Allah anatusomea na kutufundisha ili tupate mazingatio. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.